Maneno mbalimbali, maneno yaliyokubaliwa yale yanayosema Mungu ibariki Afrika, dumisha uhuru, yalitengenezwa hapa Tosamaganga na Padre Muso wa shirika la Konsolata.
Breez Online TV, the world comes to you.
Kwa hivyo huwezi kusema kwamba wamisionari ni mawakala wa wakoloni, si kweli. Hapa Tosamaganga chuo cha kwanza cha ualimu wa wasichana kilijengwa hapa na masista wa shirika la Konsolata. Sasa unapomfundisha mtu awe mwalimu, manake unamfunua akili awafundishe wengine. Haiwezekani umfundishe mtu awe mwalimu ili umtawale, haiwezekani. Kwa hiyo masista wa shirika la Konsolata walipoanzisha hapa chuo cha kwanza cha walimu wanawake, lengo lao ni kuielimisha jamii. Waswahili mnasema ukielimisha mwanamke umeelimisha jamii. Ndio lengo la masista wa shirika la Konsolata walipoanzisha hapa mwaka 1930 na ngapi huko, sijui 23 ilikuwa, miaka mingi iliyopita. Sasa unamuelimisha mwanamke. Niwape mfano mmoja. Siku moja mwalimu alikuwa anafundisha darasani. Anapofundisha akawauliza wanafunzi, ukiwa mkubwa unataka kuwa nani? Akaanza na wa kwanza anaitwa Jeremia. Jeremia, niambie wewe ukiwa mkubwa baada ya masomo ya chuo unataka kuwa nani, chuo kikuu? Mmoja akasema mimi nikimaliza masomo nataka kuwa daktari. Kwa nini? Akasema kwa sababu nataka kuhudumia wagonjwa kwa upendo na kadhalika. Akaulizwa mwingine anaitwa Sofia. Wewe Sofia, ukiwa mkubwa unataka kuwa nani? Sofia akasema nikiwa mkubwa nataka kuwa mwalimu. Akamuuliza mwingine anaitwa Kevin. Kevin, wewe ukiwa mkubwa unataka kuwa nani? Kevin akasema nataka kuwa engineer. Kwa sababu nikiwa engineer nitakuwa na pesa nyingi, najenga nyumba nzuri na nitakuwa na gari mbili, moja ya kwangu, moja ya mke wangu. Akaulizwa Mariam, Mariam, wewe ukiwa mkubwa unataka kuwa nani? Mariam akasema mimi nikiwa mkubwa nataka kuwa mke wa Kevin. Sasa kwa sababu Kevin alisema atakuwa na gari yake na ya mke wake. Kumbe sasa hawa wamisionari wa Konsolata tangu mwanzo walishaona mila na desturi za Afrika za kumfanya mwanamke awe tegemezi, ananyanyasika. Ndio maana walianzisha chuo cha kumkomboa mwanamke. Walishaliona tangu zamani. Sisi leo tunasema ukielimisha mwanamke umeelimisha jamii. Wamisionari walishaliona tangu zamani. Ukija misioni zote za jimbo la Iringa walipokuwepo wamisionari wa Konsolata, utakuta kuna kanisa, shule, zahanati na majengo makubwa, mabweni. Yale mabweni walikuwa wanakaa wasichana, wanakaa wanafundishwa na wamisionari jinsi ya kufundisha watoto, kulea nyumba na kadhalika, ili waende kuwa kina mama bora, kwa sababu walijua katekista wa kwanza nyumbani ni nani? Ni mama. Misionari wa kwanza nyumbani ni nani? Ni mama. Ndio walichofanya wamisionari wa Konsolata hapa Iringa. Na mwaka huu tunaadhimisha miaka 100 ya uwepo wao. Hivi basi uhuru wa misionari wameshiriki katika kutusaidia sisi tuweze kupata uhuru. Katika uinjilishaji, wazawa wengi zaidi wakawa watawa na mapadre na hata kuaminishwa katika nyadhifa kubwa za uaskofu. Askofu wa kwanza Mtanzania aliitwa Padre Laurian Rugambwa, akawa askofu wa kwanza mwaka 1952 kule Bukoba, na baadaye akawa kardinali wa kwanza Mwafrika. Unaona kanisa linazidi kuwa Katoliki, na huyu ametunzwa, amelelewa na wamisionari mpaka amekuwa padre. Tena alikuwa mtoto wa chifu huyu Rugambwa, akawa padre, akawa askofu wa kwanza Mwafrika, akawa kardinali wa kwanza Mwafrika. Yaani mtaguso wa pili wa Vatikano ule, huyu ndio alikuwa Mwafrika wa kwanza kardinali, yuko pale. Na Baba Mtakatifu Yohane wa 23 alisema hatuwezi kuanzisha mtaguso wa pili miaka hii, hatuna hata Mwafrika, hatuna mtu mweusi kardinali, itakuwa ni aibu. Na tumeenda popote duniani huko Afrika tuna wamisionari, tunao mapadre, maaskofu, alafu hakuna kardinali. Basi akamweka Rugambwa kuwa kardinali mwaka 1960, miaka michache kabla ya mtaguso. Wakati wa uhuru kanisa la Tanzania lilikuwa na maaskofu 20, yani maaskofu 20 ambao kati yao wanne walikuwa wazawa, walikuwa ni Waafrika wa Tanzania, maaskofu wanne kati ya 20. Hapo ni wakati wa uhuru. Na hadi mwaka 1989 majimbo yote ya Tanzania yalishakuwa chini ya uongozi wa maaskofu wazawa. Kanisa la Tanzania leo hii lina idadi kubwa sana ya mapadre wa majimbo na mashirika ambao ni wazawa. Hapa Tanzania peke yake kuna mashirika 101 ya kitawa ya watawa wa kike Na mashirika 47 ya watawa wa kiume, akina Padre Maendeleo hao. Utafiti wa kisayansi unathibitisha kuwa mpaka sasa hakuna nchi duniani, hapa duniani chini ya jua, ambapo haina mtawa au padre au Mtanzania ambaye anainjilisha katika nchi hiyo. Hakuna. Sisi tumezaa watoto ambao wamekuwa mapadre, watawa, makatekista, wapo popote duniani. Ni tunda la umisionari hili, utume wa kimisionari. Hakuna mahali ambapo Tanzania hakuna au padre au mtawa, hakuna ambaye anainjilisha. Nchi zote tupo. Watawa, hawa mapadre, watawa na mabradha wazalendo ni matunda endelevu ya utume wa kimisionari katika miaka 150 ya uinjilishaji. Tupo katika kila nchi duniani na hata katika ofisi za Vatican kule kwa Baba Mtakatifu tunao mapadre, hata maaskofu. Tuna maaskofu wawili. Askofu Mkuu Protas Rugambwa yuko ni katibu mtendaji katika ofisi ya kipapa ya uinjilishaji. Askofu Mkuu Novatus Rugambwa ni balozi wa Baba Mtakatifu katika nchi, amehamishiwa nchi fulani sasa hivi sikumbuki nchi gani. Radio Vatican kule ipo hadi idhaa ya Kiswahili. Huu ndio Ukatoliki. Sasa haya ni matunda ya utume wa kimisionari. Ukienda Roma kule utakutana na padre, brother Mtanzania au sister, popote pale tupo, hadi Vatican kwa Baba Mtakatifu. Kwa hivi haya ni matunda ya utume wa kimisionari. Sasa kwa kuwa tupo ndani ya jubilei ya miaka 100 ya utume wa kimisionari wa shirika la Konsolata, muda nadhani sasa unakaribia, niongee tu sasa kuhusu wamisionari wa Konsolata ambao hapa Tosamaganga wao ndio tuseme wameinjilisha pamoja nasi kwa miaka yote, miaka 100. Ni kama nilivyoeleza mwanzo, wale wa Benediktini walifika hapa wakakaa miaka kama 20 hivi, miaka 22 hivi, na baadaye walifukuzwa kwa sababu ya vita, ndipo wakaletwa wa Konsolata ambao waliombwa na askofu wakati huo Mbenediktini, alikuwa ndio askofu kule Dar es Salaam, alishika eneo lote mpaka huko. Aliwaomba waje kwa muda hawa misionari, aliwaomba waje hapa Tosamaganga. Wanapofika hawa Konsolata hapa Tanzania miaka 100 iliyopita, walikuta hapa Tosamaganga kwa mfano, hapa tulipo, kulikuwa na watu waliobatizwa 1642 katika kitabu cha ubatizo kinaonyesha waliobatizwa na Wabenediktini. Na kituo cha pili kule Madibira pia walikuta watu kama 1917. Kwa hiyo kule walikuwa wengi zaidi kuliko huku. Na walikuwa wameshaanzisha wao misionari shule mbalimbali. Kulikuwa na vituo kama 312 vyenye jumla ya wanafunzi 7191. Hao ni wamisionari wa Benediktini. Wakonsolata walivyofika Tosamaganga na Madibira kwa minajili ya kuazimwa kwa muda, waliambiwa njoni tu kwa muda, mambo yakiwa shwari mtarudi kwenu. Kwa hivyo walikuja kwa muda. Wao walipofika, tunaona kwamba tuwaelewe vizuri, hawa ni shirika lililoanzishwa na padre wa jimbo mwaka 1901 huko Torino, aliitwa Padre Joseph Allamano ambaye ni mwenye heri. Huyu alilianzisha shirika, na katika uchanga wa shirika lake aliwatuma wamisionari wake wa kwanza kabisa nchini Kenya mwaka 1902. Yaani shirika lina mwaka mmoja tu akawatuma Kenya kule kuinjilisha maeneo ya Ukikuyu. Kwa hivyo walivyoazimwa kuja Tanzania, walikuwa wameshakaa Kenya kama miaka 18 hivi. Na mapadre wanne ndio walifika, mtawaona kwenye picha, hata nikiwatajia majina yao mtayasahau sasa hivi kwa sababu ni ya Kiitaliano, mtayasoma wenyewe. Walifika kule Dar es Salaam tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 1919. Ilikuwa kipindi hicho walipofika, na kuwasili kwao ilikuwa ni faraja sana kwa Askofu Thomas ambaye ndiye alikuwa askofu wakati huo, akawatuma waje maeneo ya Uhehe, Usangu, Ugogo na Ulanga huko ili watimize kile ambacho mwanzilishi wao wa shirika Padre Joseph Allamano mwenye heri alikuwa anatumia sana, Injili ya Isaya sura ya kitabu cha nabii Isaya sura ya 66 ya 19 inayosema watautangazia utukufu watu wa mataifa. Kwa hivyo walifika Iringa mwezi wa 5 Walipofika hapo Iringa na wakafika Tosamaganga. Na walipofika Tosamaganga sasa, kwa nini Tosamaganga? Nieleze kwa nini tunasema Tosamaganga ni mlango wa imani. Kwa sababu Wajerumani wa kwanza walifika. Lakini hawa Wajerumani walipofika Tosamaganga, kwa nini walifika Tosamaganga na sio mahali pengine? Tukumbuke kwamba mwaka ule 1896 wanapofika wa Benediktini Wajerumani, walikuta hapa Iringa Wahehe wanapigana na Wajerumani. Ilikuwa ni vita kati ya Mkwawa na Wajerumani. Mkwawa na jeshi lake na Wajerumani wana jeshi lake. Mkwawa aliwapiga Wajerumani wakakimbia, wakaenda kujipanga. Walivyokuja mara ya pili sasa, walimpiga Mkwawa, wakateka ngome. Ngome ya Mkwawa iko kilomita chache kutoka hapo hapo chini, panaitwa Kalenga. Kwa hivyo wale Wajerumani askari wakakaa pale Kalenga, wameteka, Mkwawa mwenyewe amekimbia, wakakaa pale. Wakati huo huo hawa Wajerumani wamefika hapa sasa kuja kuinjilisha Wabenediktini. Lazima wajitambulishe kwa mchifu, na chifu ameshakimbia hayupo. Wajitambulishe kwa yule ambaye amemshinda chifu. Kwa hiyo walijitambulisha kwa Wajerumani kwamba na sisi tupo, lakini sio kwa malengo yenu nyinyi. Sisi tuna malengo ya uinjilishaji, sisi ni wamisionari. Wakawaambia karibuni mkae hapa Kalenga. Wale Wajerumani wakasema tukikaa na nyinyi Kalenga watu hawatatutofautisha, watadhani na sisi ni wakoloni. Kwa hivyo sisi tunaenda kukaa sehemu nyingine. Mkwawa alikuwa na wapelelezi kila mahali. Wapelelezi wake walimwambia wale wazungu waliokuja ni mapadre, ni wamisionari, sio wakoloni. Kwa hivyo Mkwawa usiku alienda kuongea nao, akawaambia kwa sababu ninyi mna nia njema, nataka niwaweke mahali salama ambapo askari wangu mimi hawataweza kuja kuwadhuru, watawadhuru wale wakoloni, nyinyi hawatawadhuru. Nawapeleka kule ambako nimewaficha wake zangu na watoto wangu, Tosamaganga ndio hapa. Mkwawa aliwaficha hapa, aliwaonesha hapa, ndio akajijenga hapa. Na mara nyingi alikuwa anakuja kuongea nao usiku kwa maficho. Wakati huo wakoloni wa Wajerumani walitangaza kwamba mtu yoyote atakayemuona Mkwawa na kumuonesha yuko wapi, tutampa rupia 5,000. Sasa rupia 5,000 wakati huo zilikuwa ni hela nyingi ambazo ukizipata unafanya na send off ya kuuaga umaskini. Hawa wamisionari walijua Mkwawa yuko wapi, hawakumuonesha. Sasa hii ni moja kati ya sababu kwamba wamisionari hawakuwa mawakala wa wakoloni, hawakumuonyesha, na hizo yule rupia 5,000 hawakuwa na haja nazo. Walimficha Mkwawa mpaka baadaye Mkwawa mwenyewe alivyoamua kwenda mahali fulani, ingawa watu wanasema alijua, wengine wanasema kujiua na kadhalika. Kwa hivyo hiyo ndio historia ya Tosamaganga, kwa nini wamisionari walifika hapa. Na kutoka hapa wakaenda sehemu mbalimbali, wakaanzisha parokia mbalimbali jimbo la Iringa, na wako mpaka leo hii. Sasa basi, baada ya hayo, maana muda haututoshi, ningeeleza labda kwa kifupi sasa yale ambayo wamisionari wa Konsolata sisi wametuachia kama urithi ili tuweze kukamilisha. Tuongee tu kwa kifupi urithi wa wamisionari wa Konsolata ambao mwaka huu wanaadhimisha pamoja nasi yubilei ya miaka 100. Ningeanza kueleza juu ya kile tulichorithi kutoka kwao sisi kama Wanairinga. Kwa kuangalia utume wa miaka 100 wa misionari wa Bikira Maria Konsolata, tunawatambua sisi watu wa Iringa na kuwakubali kuwa wana kipaji cha uinjilishaji wa kina. Yaani wanatweka mpaka kilindini. Wanatweka mpaka kilindini. Mwaka 1919 waliombwa na kanisa la Tanzania kuinjilisha kwa muda mfupi maeneo ya Uhehe na Usangu mpaka hapo watakapopatikana wamisionari wa muda mrefu. Lakini wakitambua lengo la mwanzilishi wa shirika mwenye heri Padre Joseph Allamano, wakisukumwa na roho ya kimisionari, wamisionari wa Bikira Maria Konsolata wakaifanya Tanganyika au Tanzania kuwa ni nyumbani kwao. Hicho ndicho kipaji chao cha kwanza, kwamba wamisionari wa Konsolata popote wanapoenda panakuwa ndio nyumbani kwao. Nenda parokia yoyote walioanzisha wa Konsolata, wamejenga majengo ya kudumu, makanisa ya kudumu. Hawakujenga kwamba tutaondoka kesho. Ukienda kwa wamisionari wengine walikuwa wanajenga haraka haraka kwamba sisi ni wapita njia na kadhalika, lakini sio wa Konsolata. Na mpaka sasa sisi leo masista wa Teresina, mabradha wa Shimu, popote tunapoenda, mapadri wa jimbo, tunajenga majengo ya uhakika kwamba hapo ndipo Nyumbani kwetu na tunaishi kama nyumbani kwetu. Ndicho kitu cha kwanza walichoturithisha, kwamba uinjilishaji sio jambo la muda, ni jambo la kudumu. Ndio roho walioturithisha wa Konsolata. Na hata mapadri wa majimbo mengine, mashirika mengine wakija Iringa wao wanashangaa. Iringa hutaikuta parokia imejengwa hivi hivi. Parokia zote zimejengwa vizuri, ni nyumba nzuri, makanisa mazuri na ya kudumu. Ndio hicho walichoturithisha wamisionari wa Konsolata. Hilo ni la kwanza. Wamisionari hawa Bikira Maria Konsolata waliifanya Tanzania kuwa ni nyumbani kwao. Waliachana kabisa na wazo kwamba wapo Tanzania kwa muda, wakaamua kutweka mpaka kilindini ili kuinjilisha kwa kina. Vielelezo vya uinjilishaji wa kina vinaonekana wazi katika mambo kadhaa walioyafanya Wakonsolata katika miaka 100 ya utume wao hapa Tanzania. Jambo la kwanza, waliomba mipaka, waliomba kupewa eneo maalum, na ndio maana Iringa likawa jimbo. Wakati ule Iringa ilikuwa chini ya Dar es Salaam, wao wakaanzisha ikawa ni jimbo.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.